Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo tupo ndani ya Adobe Illustrator. Kama kawaida yetu, tumekuwa ni watu wa kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Illustrator kwa kuweza kujifunza kutumia tools mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Adobe Illustrator, jinsi ya kutengeneza maumbo mbalimbali, shapes tofauti tofauti. Na video mbili tatu zilizopita tuliweza kudesign na kutengeneza hii character face ambayo unaiona hapa. Ni very simple, nadhani kila mmoja alioangalia video zilizopita ameweza kuona tulitengeneza hatua kwa hatua kitu kimoja kwenda kingine. Tulitumia shape, tuliweza kuzireshape, kuziweza kuzimodify na tukaweza kupata shape tofauti tofauti na tukajenga kitu kama hichi. So video hii tutaanza kwa kuanza kutengeneza face nyingine ambayo hiyo itakuwa ipo advanced kidogo tofauti na hii ambayo ilikuwa simple tu. Hiyo ambayo tutaanza nayo leo itakuwa ina vitu vingi kidogo tofauti na hii tulioifanya. Kwa moja kwa moja acha nitengeneze faili yangu mpya hapa, new file, nitachukua command create. So baada ya hapo, kitu cha mwanzo ambacho tutakwenda kukitengeneza ambacho kitakuwemo katika hiyo character face yetu ambayo tunakwenda kuitengeneza hatua kwa hatua katika mwendelezo wa kujifunza hizi tools zinavyotumika na setting mbalimbali. So tutaanza kwa kuweza kutengeneza eyebrow, nyusi ya huyo character wetu. Ndio kitu cha kwanza ambacho tutakitengeneza. Na nyusi, kitu ambacho tutakwenda kutumia kutengenezea ni ellipse tool. Tutakwenda kuchora oval, ambayo hiyo oval tutaireshape na kutengeneza muonekano wa nyusi wa kutumia hiyo oval ambayo tutaichora. So moja kwa moja njoo zako katika tools panel na chagua ellipse tool. Baada ya hapo, hakikisha hapa katika fill na stroke umebadilisha, fill ichukue black na stroke ichukue none. Kwa hiyo fill tutaweka hapa, tutachange kwa kukliki hapa, fill itakuwa black, lakini huku stroke tutaweka none. So baada ya hapo tutakuja hapa na tutachora oval yetu ambayo itakuwa katika vertical kama hii ya kwangu unavyoiona. Ni kama kule ambapo tulikuwa tunaanza kwa kutengeneza hizi nywele za huyu karakta wetu hapa, tuliweza kufanya kitu kama hichi, ndicho ambacho tunaenda kukifanya hapa leo katika hiyo karakta nyingine. So baada ya kuweza kuchora oval ambayo itakuwa katika hali ya vertical kama hivi, kinachofuata ni kuweza kuchagua direct selection tool. Uta-click hapa ama kuclick A katika keyboard shortcut kuweza kuselect hii direct selection tool. Then utakuja huku chini kabisa katika hii anchor point ya chini uta-click kuweza kuiselect. Baada ya hapo utakuja katika control panel na utaiconvert hii anchor point ya huku chini kuwa katika corner anchor point. So uta-click hapa kuweza kuiconvert, itakuwa kama hivi ya kwangu inavyoonekana. Then hatua inayofuata baada ya kuweza kufanya hivi ni kuweza sasa kuisogeza ndani hii anchor point ya upande wa kulia. So utai click na utaisogeza, unaweza kutumia kwa arrow key zako katika keyboard ama unaweza kutumia kuweza kudrag tu kwa mouse yako tu ukaisogeza ndani. Mimi nitatumia arrow key na nitaisogeza kama hivi hii anchor point yangu upande wa kulia. Nitahakikisha nimefika hadi katika hii center na kuweza kuingia ndani kidogo kama hapa unavyoona ya kwangu inavyoonekana, na wewe unaweza kufanya hivyo. So utaweza kupata shape kama hii sasa hivi inaonekana kutokana na ile oval ambayo tulichora. Tumeweza kutumia kuzimove hizi anchor point kuweza kuconvert anchor point yetu na tumepata shape kama hii sasa hivi. So baada ya kuweza kufanya hivi, kitu ambacho kinafuata ni kuchagua selection tool, na baada ya hapo itakuja hii object bounding box yetu kama hivi unavyoona. Baada ya kuchagua selection tool, so tutairotate hii shape yetu hapa ambayo itaenda kuwakilisha eyebrow ambayo ni nyusi. So tutakuja pembeni humu tutaweka kasa yetu, nadhani sote tunafahamu jinsi ya kurotate. So kama hivi tayari tachia, then drag na kuiweka hapa juu. Kwa hiyo tayari hiyo shape yetu ya kwanza imemaliza, ambao ni simple tu, tumeweza kutengeneza shape ambayo inaonekana kama nyusi tutakayokwenda kuitumia katika hiyo character yetu. Kama kawaida tumekuwa tukitengeneza kitu kimoja kwenda kingine na baadaye tunaenda kuviunganisha vyote, tunapata character kama vile ambavyo tumefanya katika character hii. Unaona shape mbalimbali tumeweza kuziweka pamoja na kuweza kupata face fulani hivi kama ya character katika katuni na character nyingine ambazo tunaziona kila mara katika internet na sehemu nyingine zinakuwa zinatengenezwa humu katika Adobe Illustrator kama hivi ambavyo sisi tunatengeneza hatua kwa hatua.
So baada ya kuweza kutengeneza hii eyebrow, sina la ziada katika video hii ya leo. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kufahamishana kutengeneza kitu kingine ambacho tutakwenda kukiweka pia katika hiyo character face yetu ambayo tunakwenda kuitengeneza hapa katika Adobe Illustrator. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Kama bado huja subscribe, ningeomba ugonge button ya subscribe hapo ili kuweza kupata mwendelezo wa hiki ambacho tunakifanya ndani ya Adobe Illustrator, na vile vile usisahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya ndani ya Adobe Illustrator. Asante sana. Una maoni yoyote, una maswali, utaniwekea katika comment ya video hii na mimi nitaweza kuyapitia. So tukutane katika video ijayo. Asante.